Tuko na matatizo ambayo inasukuma sisi na kwa sababu ya uongozi. Saa zingine tunaweka uongozi mbaya kwa ofisi na baadaye hiyo uongozi inakuja kuharibu maisha yetu na hata watoto yetu na maisha ya usoni. Na mimi nikasema iko watu ambao watakuja, watu nyinyi mnaelewa, watu mnaelewa siasa. Na hii kazi ya ugavana, ndugu zangu, dada zangu Waislamu, hii kitu ya ugavana inahitaji mtu ambao ako mature, maturity fulani akuwe nayo. Inahitaji mtu ambao ako na interest ya watu ndani ya roho yao ambao anawafanyia kazi, kwa sababu kuna wanasiasa wanaweza kuja na mambo mengi sana, nyinyi mnawaelewa, waambie story mingi, wadanganye tutafanya hiki, tutafanya hiki, lakini baada ya kupigiwa kura unapata yale anafanya is totally different na yale ambayo alikuwa anawaambia akiwafanyia kazi. Hii kazi ya ugavana inahitaji a manager. Wanasiasa wacha tuwapee kazi ya MCA, waende wafanyie legislation kwa county assembly, watupitishie bills, watuwakilishe kwa upande wa siasa. Wanasiasa tuwapee nafasi kwa National Assembly, waende watufanyie siasa huko, waturepresent. Wanasiasa tuwapee nafasi waende kwa Senate waongee huko, ndio area ya watu kuongea maneno sana. Lakini governor anahitaji mtu ambaye ako calm, mtu ambaye ako focus na mtu ambaye ana pia ana hofu Mungu na aendeleshe kazi ya Mungu kwa kufanyia watu ya Bungoma kazi, na hivyo tutapata maendeleo, kaunti yetu ikae kwa amani, because mimi najua mahali tuko na amani, maendeleo itapatikana kwa urahisi. Mahali watu wanakaa kusemesana, maendeleo inapatikana kwa urahisi. Lakini mahali tunaweka watu ambao track record yao sio mzuri, baadaye unapata vitu inaenda kasoro, watoto wetu wanaumia. Kama sasa hivi tukiongea, tuko na serious problem ya unemployment kwa youths yetu. Hii maneno ya Gen Z imekuja kwa sababu ya frustration ya young people ambao wamesoma hawana kazi. Tunatakana mtu ambaye anakuja akuja na programs aangalie sisi, mimi, yeye kama.